Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Mary Makondo, Katibu Mkuu, Wizara ya Katiba na Sheria, Mwenyekiti wa Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora, waheshimiwa wabunge, Kamati ya Katiba na Sheria, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa majaji, waheshimiwa watendaji wakuu, ndugu viongozi wa chama, vyama, serikali, wadau, mabibi na mabwana, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule pamoja na mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunasherehekea au tunaadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Chimbuko la haki za binadamu na utawala bora ni ibara ya 12 mpaka ibara ya 28 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo inazungumzia haki ya usawa, haki ya kuishi, haki ya uhuru wa mawazo, haki ya kufanya kazi na wajibu wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia chimbuko hili la haki za binadamu na utawala bora linapata mkazo kutoka itifaki mbalimbali ambako sisi kama Tanzania ni wanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama nchi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, ni wanachama wa Jumuiya za Madola, lakini pia ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika jumuiya hizi zote zipo itifaki na mikataba maalum kabisa inayolenga kulinda na kuendeleza haki za binadamu na utawala bora. Tendo hili la kutukusanyisha leo hapa linatupa fursa kama sisi wabunge na wadau wengine kushiriki kikamilifu kabisa katika kutekeleza jukumu hili la msingi la kikatiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hapa wamehudhurishwa wabunge wa Kamati ya Katiba na Sheria. Sisi kama kamati tupo hapa kwa mujibu wa ibara ya 64 ibara ndogo ya kwanza ya katiba. Tunapoongelea haki za binadamu, tunaongelea utungwaji wa sheria ambazo zitasimamia haki hizo, lakini pia kuisimamia serikali katika eneo hilo. Sasa wajibu huu bunge tumepewa kupitia ibara ya 64 ibara ndogo ya kwanza, lakini Kamati ya Katiba na Sheria imeundwa kwa mujibu wa ibara ya 96 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama kamati, Mheshimiwa Waziri, tumepata fursa kwa muda mrefu na kwa namna ya kutosha kushirikiana kwa karibu sana na wizara yako na kwa namna ya pekee sana tume hii ya haki za binadamu na utawala bora. Tumefanikiwa pia kuona namna ambavyo tume hii imeendelea kukua hatua kwa hatua, mwaka hadi mwaka. Leo ninavyozungumza, tume hii imepiga hatua kubwa sana katika kutekeleza majukumu yake, na sisi kama kamati tunakupongeza sana wewe Mheshimiwa Waziri na tume nzima ya haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa Waziri, mgeni rasmi, tutumie pia fursa hii sisi kama Kamati ya Katiba na Sheria kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa kinara katika masuala yote yanayohusu haki za binadamu na utawala bora. Yeye ameonyesha kwa mifano, kwa vitendo na kwa kauli zake kwamba anaheshimu na kujali haki za binadamu na utawala bora. Hata hivi jana tumepitisha sheria inayohusu usafirishaji haramu wa binadamu. Hii yote ni ushahidi kwamba nchi hii chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imekusudia kwa dhati kabisa kuendeleza na kusimamia haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya kuokoa muda nihitimishe kwa kukuomba kwanza kwa kukushukuru kwa kuishirikisha kamati yetu katika majukumu makubwa muhimu ya uendeshaji wa shughuli zako za wizara, lakini pili tukuombe uendelee kushirikiana na kamati, lakini na bunge zima pamoja na wadau wote ambao mimi leo nimewaona hapa katika jitihada za kuendeleza na kulinda haki za binadamu na utawala bora. Na tunawatakia tume na Watanzania wote maadhimisho mema ya miaka 20 ya tume hii ya haki za binadamu na utawala bora. Asante sana.